Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ichiwa leo ni tarikhi 4 mwezi wa Aprili wa 2022, ama tarikhi 2 ama 3 wajoanzizo mapema wa mwezi wa Ramadhani wa 1443. Chiko katika studio ya Radio Barawa hapa katika muyi wa Mini inshallah taala, na kila munti katika mwezi huyo wa Ramadhani saa 8:30 mpaka saa 9 takuwa chiko katika radio insha Allah. Sasa kukumbushana zintu khairati zitakishikurubishosi kama Mujitu subhanahu wa ta'ala zitakichisaido katika funga mwezi witu wa Ramadhani insha Allah taala. Na chiwa ziko suali mo mbili jisasi khadira zishikameno na somo chidadharateni insha Allah. Chiwa iko suali akhiri zishikameno na darsi hii ya leo ama na saumu kwasi chinakuuza biidhnillahi alkarim jisasi khasaidana ka majibu mawili matatu insha Allah taala. Insha Allah leo shtakhkodhela fadla za amali sura hufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Ni amali gani sura muntu hufanywa katika mwezi wa Ramadhani za mujitu hupendo za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sifaramiro humondolelo muntu daraja ye iru insha Allah katika janna. Yakanda bele ikumi ziko nyingi amali za kufanya Ramadhani ni nyingi zaidi. Leo chizanangale amali ikumi insha Allah taala za maadamu khadrufanya katika mwezi wa Ramadhani jisaye kupata thawabu nyingi insha Allah. Yakanda beni qira'atul Qur'an, muntu huyu ni mwezi wa Qur'ani yishkiziza kwaye maadamu na kudadharata mwezi kama huyu wa Ramadhani kwaye na kusoma Qur'ani kawingi. Watu wema kama china Imamu Shafi'i na china Sidina Uthmani na wengine na kabila Imamu Shafi'i, kila muntu chimaliza Qur'ani muntu zimaye juzu 30 na masiku juzu 30. Kila muntu chimaliza Qur'ani mara mbili muntu na masiku ye mwisho wa Ramadhani mara 60. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire siku ya Kiyama Qur'ani na saumu hadire stakuya kummerela shifaa oyo muntu waliko oyo mtana waliko chi dadhala tukhfunga na chisomo Qur'ani. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu as-sawm ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama, ya rabbi min mrebele chakuja sicho chakuja na kuono sayo mai na kiwono iwa ikali mojandi min mrebele kwa sababu ya funzile ya Allah. Hadire wa shahwa na matamanio ya nafsi yake kulala na mkewe kistereha kufanya mijabu yote dimini mrebero fashafi'ni fihi moja mpa shifaa leo nimele shifaa huyu sami peka jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye na Qur'ani nayo itakhkodha saumu itakhkodha na Qur'ani nayo itakhkodha adire Qur'ani itakuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhado mana'tuhu an-nawma bil-layli mojadi mini mrebero wasiku kulala kwa sababu ya waliko mato na kunsomami fashafi'ni fihi moja mpa shifaa leo nkhadire kwami na mina mingila shifaa na mpeleka jannani. Adire Mtume sallallahu alaihi wasallam fayushafa'ani upowa shifaa Qur'ani na saumu kwa zuzu na kupeleka jannani. Ya pili ayu alahbabu fillah, katika ikumi za kudadharatoa katika mwezi huyu wa Ramadhani amali za mujitu hupendo ni qiyamul layl, ni kufunga Ramadhani mbele. Hiyo ndiyo muhimu, kufunga Ramadhani munti na masiku kufanya qiyamul layli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi imo katika Bukhari pokela na Sidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imanan wa ihtisaban, muntu takuondoko kusimama kumabudira mujitu Ramadhani imanan hali ya maminiro moje wahtisaban na kumero ajirika mujitu hanafanya ka ajili ya isma muntu illa ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi ya pisiro yote zihabahaba taksamehuwa madhambi makuru husula tauba. Na muntu ufungo naye kila munti mujitu humsameha madhambi chifunga imanan wa ihtisaban husamehuwa madhambi. Ya tatu ayuha alahbabu fillah, kila munti nayo dua hujibowa kila munti. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu nafungo dua ni mustajaba, lazima chidadharate na takuona iyo aya ya dua Yile shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran ichimaliza mujitu tile apo kati na kati ya aya za saumu hadile wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Watana wachukuza anni fa inni qaribun, mujitu uko wal masahaba ya Rasulullah, mujitu uko baidi chivuna ngenkele zaidi ama uko karibu hishkasa? Mujitu ade fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Chidadharateni kila wakati witu shipete nafasi chirombe dua, chirombele ahli zitu waje wafiro, chirombele wana witu, chirombe amani, chirombe nguvu, chirombe taufiki mujitu nashpa yakfanya amali na mujitu nashtakabala yasi chinafanyo. Yingine yani katika mwezi wa Ramadhani usule kudadharatoa ni aljudu, khtomoloa sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam nakambilowa waliko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, waliko muntu shtumuru zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikushtumura zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Isa watu masakini wengine hawana futuru, wengine hawana tele, kila moyo ina dadharate. Iyi ndiyo wakati wawe kurubisha ruhuyo kamujitu subhanahu wa ta'ala hali we na kurasho sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sadaka ndiyo itakuelelo hosi siku ya Kiyama, na sadaka ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisadaqat, maradhi winu chiwawe na muntu maridhi umospitali ukomamo hakhadiri ukomana wa hakhadiri, tomora sadaka tomora itakuwa sababu ya kupata shifaa insha Allah mujitu kwa afia. Ya tano katika amali hupendua kufanywa katika mwezi wa Ramadhani ni it'amu at'am ama iftaru saimin, kwawe na kuwalisha watu masakini chakuja, kwawe na kuwafuturisha watu. Ajri zako chisula kisfanya nyingi katika mwezi wa Ramadhani, kasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipokea Imam Tirmidhi na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi, muntu tamfuturisho muntu na khfungo takhpata ajri kama za muntu oyo zaye na khfungo za saumu, hadile ghaira annahu la yanqusu min ajrihi min ajri saimi shay'an, lakini na oyo hadile oyo muntu na khfungo hapungulizo chintu, ye takhpoa kamili nawe takhpoa isa chwafuturisha wawili takhpata watu wengine wawili kufungililowe 10 10 na 20 20. Chidadharateni insha Allah kwa watu masakini hawana ishkoma magharibi wao yao futurila kudadharata wasichi na shirikana nawo kudadharata yawe nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam awambia ya Rasulullah, wengine simba ni maskini nasi kinakhtamana thawabu hizi za kufuturisha watu. Hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sharti kwawe mathalan namfuturisha mtu mpaka nakikuta ntende shipeleka misikitini nimfuturishize mtu huyo, shipeleka iziwa habo moi, shipeleka bajia habo moi, shipeleka ije habo moi. Kolko wantu hufanywa mikuja mingi Ramadhani mara hutawanyoa huwa nakiingira katika israfu na mujitu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, hawapendi takingia katika wantu hawapendo na mujitu khairi habu moi peleka misikitini pata ajri insha Allah taala. Katika amali ya sita kupendua kufanywa kawingi mwezi wa Ramadhani ni kudhukuru mujitu subhana taala kawingi limi ili hal tahajichaja hali khuije dadhalata Mtume sallallahu alaihi wasallam nawe meimai kakumdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala, kufanya istighfara nyingi liwani hadire siku ya kiyama muntu takuyo takuona katika chuo chezi istighfara nyingi na mujitu subhanahu wa ta'ala shfaramile hadire ya ayyuhalladhina amanu, enni wantu ni mamino mujitu, udhkuru llaha dhikran kathira, dhukureni mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, msabiheni mujitu fijiri kama mapema, wa asilan na iloni msabiheni mujitu. Baada ya sala ziko adhkari Mtume chibarshizo, baada kabla ya muntu kulala ziko adhkari, ziko adhkaru sabahi, adhkaru almasai, huwa muntu dua zinakujibowa chidadharate. Na katika dhikri upendo zaidi la ilaha illa Allah, subhanallah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, qul huwa Allahu, kufanya nyingi msalla Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi. Hizo ndizo zitakhunduru daraja huru katika janna. Mukiye nakhpiko nyumbani na dadhalati kwa ina msabiha mujitu wena kinendudilani msabihe mujitu kalete na kinezagari msabihe mujitu limi ili malaika au anakaandika yawe takhtamuko ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya saba ayu alahbabu fillah, upendo katika mwezi wa Ramadhani amali ya mujitu hipendo Karka mwezi wa Ramadhani na miezi mingine yote ni silatu rahimi, kushikamanishowa kizazi, khasa wantu wengine wako khariji na ahli zao wako karka mui wao wamini, ama Islam ahli zao wako mahala zingine, mbele kwao wanakiwana hali chiwaye na mona nakhta haja kumsaida karka Ramadhani, takhpata ajri kwawe tumele sadaka kwawe mfuturishize muntu Islamu nanko chiwaye ni ahliyo, takhpata ajri ya silatu rahimi, ajri ka mara mbili chiwawe mpele muje qaraba yo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, muntu itamfurahisho kuwaye Mujitu namtila baraka karka rizqize, au yunsaa lahu fi atharihi, ama Mujitu subhanahu wa ta'ala mtilila baraka karka umriwe, ama mragisha ama kumkabilila umri. Wanazuoni ama mkabililowa ba umri, ama Mujitu mtilila baraka umriwe, hadire falyasil rahimahu, nashikamanishe kizazi che, nashikamane na ahliye. Leo utakuona wantu watindikene na ahli, uyu hakodhi naye, uje hakodhi naye, kwa sababu ya dunia chihaba inakulanyirizowa haifi chintu. Na katika kupatoa ajiri, ajiri hupatoa ka muntu kwa aina kufanya amali sura ama na kulata mbovu na kulato. Na ni mezi wa Ramadhani husulowa muntu kwa uko baidi na kuwaye na kuhamata wantu, uko baidi na minamima, kuwaye na kutana maneno apa na apa, uko baidi na maasia ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiwawe miezi mingine yote ntayakutosha mpaka Ramadhani na sula maasa Mujitu subhanahu wa ta'ala, haliyo itakuwa chiwawe tukughafirilowa dhambi zo Ramadhani na kulinda lini kwawe tukughafirilowa, chiwawe tukurehmowa Ramadhani na kulinda lini kwawe tukurehmowa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imo katika chuo cha al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada man lam yada' qawla az-zur, muntu halati mikodhi ya wanafiki, milaghwi, mighurafati, mijawabu ayo hayana maana katika mwezi wa Ramadhani, wal amala bihi, kufanyiliza kazi kwa ayo, ka wanafakhiwo, ka mijawabu yo, ka khinana, ka ayo ndio yawe na kuije hadi falaysa lillahi hajatun, Mujitu basi iwa kwa tana haja bi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kwawe na kulata chakuja na kanta kandala ama na kanta kaoni, lakini nafaiza uyu khiana na kuosha uyu wanafakhi na mdhulma uyu nafanya uyu, Mujitu tana haja na ndalawe wala oni yo. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiro yakenda insha Allah. Ni umra katika Ramadhani ni moi katika amali nkuru ina ajiri nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan, umra ifanyiza katika mwezi wa Ramadhani ajirize ni kama hija, takhpatwa thawabuze ni kama hija. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni kama fanyizo hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chiwawe hukhadiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu takuondoko munti kila muntu baada ya sala fijiri takudadharato takendro takumalizo sala takhkaranto chisalani kake apo tamdhukuru Mujitu, takhsomo Qur'ani, takhfanyo adhkari mpaka iwa ikulawa, iwa ichilawa qadri rumhin ichilawa, takhsalo rakaa mbili za ishraqi. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam o takhpata ajri ya umra na hija tamma tamma tamma, haipunguki. Kila munti sachidadharata Ramadhani zima itakhpata hija 30 na umra 30 chidadharateni insha Allah. Na akhiran ya amali hupendwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani ni amali ya i'tikafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi al-ashr al-awakhir min Ramadana, na kambilowa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuchingira i'tikafu siku 10 za akhiri, idunia izima ichilata, chilata wakewe, wengine wachingila msikitini, chilata mikazi zote, kila chintu chingira i'tikafu siku 10 za akhiri, maka wa akhiri wa umriwe, bila ingire siku 20. Na i'tikafu ayu alahbabu fillah, chibarsheni ruhu zitu ni kadri hata ya subhanallah, we kila chingia msikitini shtirania ya i'tikafu takhpata ajri insha Allah. Amali izo chizihadire chidadharateni ni Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, qiyamu llaili, wanazuoni wadini salatu tarawihi isikhugafe, dua nayo dua mustajaba isikhupite kila bakti wakati wa sala, kila wakati izo mustajaba dadharata khtomura hata habu moi mara shilingi 1 awe takhtomura ushinda shilingi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam dilo dadharata kulisha wantu masakini, kufuturisha wantu masakini, dadharata mdhukura Mujitu kawingi, dadharata kwawe na kushikamana na kiwa ahliyo na akrabazo.
Wa hali yao shikamanisha chizazicho dadharata kulata milaghwi na mighurafati na khudha wantu na kata zibarzani na kuteza mikarata na kubasha wakati wa masku na kulala munti dadharata chiwawe na wakati kufanya itikafu dadharata chiwawe na upesa na nafasi kenda umra cho khadiri umra na hija yo ipatreka hapa insha Allah. Hiyo ndio itakuwa ije yitu dakha zisero insha Allah. Isa shtafungura laini shtafunguro muntu nayo suali tarafu ya darsi iya sishtomero insha Allah nabige الفunguro 41 51 51 0 0614151510 ama الفunguro 41 51 10 insha Allah. Na hatayo inakanzowa shitakujiba suali ya yana ya ukhtuna Zizo Sabrina hadile chiwamuke mambile mubliwe we ni haramu kakaka silali tena maana inawe ni haramu kakaka itakuwai jisio mbele muntu kuharima chintu cha mujitu fanyizo halali ni dhambi. Mtume mpaka etela sallallahu alaihi wasallam ambila waliko mukewe Mariatul Qibtiya, waliko naye chili cha Sayyidatuna Hafsa waliko naye apo baadi ya uje kuya kumwona kila chitu basi dini mti haramu simdari tena. Mujitu chimambia ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu, sababu gani nafanya haramu ma ahalla Allahu laka, ya mujitu kufanyizo halali. Isa chintu cha mujitu kufanyizo halali bekurana na mubliwo ni halali ukhadiri kuondoka kufanya haramu wala mukwe mubliwo akhadiri kufanyiriza ruhi haramu iko chintu hado dhihari chihada kuwawe ni kama mongo wa mame maana iwe ni kama mame tu hiyo zina hukumu nyingine inayo kafara. Na muhimu isawe ni kuwawe na kuleta toba kama mujitu kuwawe na kuruda kinenda kama mubliwo kiingia katika taa ya mubliwo kulala na mubliwo kuwawe na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala madama ni halaliyo na chiwawe ondosherera sile iko kafara ya chirapo ama kulisha wantu 10 ama kuwavesha wantu 10 ama chiwawe ukhadiri hizo kwawe na kufunga siku tatu kuwawe hiyo ni kafara ya chirapocho insha Allah. Tutakhtara suali zingine biidhnillah alkarim chidadarateni zinawe tarafu ya mwezi wa Ramadhani na somo insha Allah. Tena hapo kwa wanazuoni hata kama chimo cha kuja kanani tomora kama ni mai tomora kama we umona mukeo ntasana kulalo naye basi reptama chiza chinenza mazine somo yanzize isa chiwawe somo inayo yanzizo na kinenza ntasawe na kenda na kuja na kinenza yokuja ama na kinenza ayo mai ama na kinenza kwawe na kulala na mukeo na kuhalasha somo chiwawe inenzeze kulala na mukeo hapo takuwa na kupanda kafara ije nkulu. Na apa baada kwa somo yanzize nawe ntasa na kinenza kuna maiyo wanazioni hada kuwayo madama somo yanzizo usuloa kwawe repteme inshallah akhi Mukhtar inshallah. Kama ya mumai kanani rebata ya tomore kama ni chakuja basi tomora kama ni mukeo na kuija naye tomora chinenza ni kafaratul udhma usuloa itqu raqaba kulata hurri na ama kufunga siku 60 zirashmenyo ama wawe na kenda na kulisha wantu 60 chawe nenzeze esa chuwa wakati wingine nawe na ibani yakini ingine kinenza kuja tena we ama kinenza mai hapo tena takuwa nakangamiza somo hiyo nakangamizo inshallah. Chuwa tasa wengine wanao swali wakati shkhadara dakhane jisio zisero 41 ilfungu 41 51 51 0 chidadharate zinawe swali za mwezi wa Ramadhani inshallah. Na chidadharateni ya alahbabu fillah zintu kama izia za sichi dhukurilo chijaribe faramikira muntu uko tayari na abige simu jina kulinda simu hizo inshallah dakhal sero inshallah taala na abige shitakudadharata mawili matatu ya mujitu shpero jisasi kuwadhiha na ichiwa chintu ni chizito shitakulangalisa sura kwa siku jiba jisa sura inshallah. Lakini chidadharateni katika mwezi huyo Ramadhani chirahmaneni mujitu takichighafirila inshallah chimnombeni mujitu kwa wingi inshallah.
Assalamu alaikum. Tayari marasini rudilo kutoka Pakistan. Sasa ijai lele wakali mchele sisi salile baadaye mara hizi mchele kwa kuja criminal kwa kuja.
Kupigira nao ama ubadilisha somo na kufuatilia hiyo na
Pashire dawa mtumino karka mtumino wasio.
Eh, na kupigira mtumino.
Barabara barabara. Shukran Mukhtar, inshallah. Shukran, jazakallah. Akhuna Mukhtari Muhammad nakuza Ramadhani katike mudawe anzizo saumu kuwawe na kubiga mtumino ka dawa ya mtumino. Hal dawa ya mtumino hubatilisha saumu? Dawa ya mtumino haibatilishi saumu illa chiwawe ondoshele enzele imizize kwawe na kimiza usulowa kwawe na tahadhara wanazuoni hadire khadira muntu kwaye na kubigira dawa mtumino na bilaye kwaye na kumiza wala chirebela mubalagha kwawe na kusukutira zaidi mai na peka mpaka almironi kwawe na kendra na khingira amo na kusukumira mtumino zaidi mpaka na kutapika. Iyo shtapika kayoyo Ramadhani ina shida shtapisha somo yo ivushire insha Allah wataiko shida insha Allah taala. Chisere dakhabu moy insha Allah dakha mbili ishtakhtara swali moy biidhnillah alkarim. Sasi kumaliza dawa ya mtumino ama mtumino haibatili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumino na wanazuoni usula wada wawe mpaka zawal mpaka kabla ya shipindi hapo jisio iwa ikomero na katitu khadara hapo kurebata maana hiyo arfu ya la khulufu fami saimi atyabu inda Allah min rihil misk. Yo arfu yo nakulawo kanani kako mujitu kakake ni bora zaidi korko ya miski isa wada ni makruhu kwa muntu na kuondoka baada ya shipindi. Wengine wadia haidibi chintu hata muntu mzimawe muntu kowa wada ama kubiga mtumino lakini wada mpaka shipindi kudadharata na chiwawe na sula kubiga mtumino bafijiriwe kwawe na kuondoka kudadharata kabla suhuri hapo ondoshero na kuja suhuri kwawe na kubiga mtumino dawayo ya mtumino hata chikhendra isikangamilize somo lakini chiwawe ondoshere na nkota saa mbili tatu ondoshero na kubiga mtumino wata ina ismu ya shida insha Allah taala dadharata simize dakhamoi sero insha Allah. Chimnomba ni mujitu subhanahu wa ta'ala na kesho shtakinenza na barnamiji hii katika Radio Barawa mujitu na jaza khairi wabjana witu insha Allah na kichingizo da'wa hii na kiingilo majumbani nzimaye mujitu atila baraka katika kazi yao insha Allah taala na chimnombeni mujitu subhanahu wa ta'ala. Hii ni wakati mustajaba ni mwezi wa Ramadhani. Mujitu subhanahu wa ta'ala awaje maridhi wakuzilini mujitu aondolela maradhi yao ahli zitu wafiro wote mujitu na warehemu na watu la furaha katika mwezi wa Ramadhani. Na mujitu subhanahu wa ta'ala kila mtu usameha watu madhambi yao na chisameha nasi madhambi yetu insha Allah. Kila muntu mujitu kila maskula tahurri namulo wantu mujitu na chela tahurri namulo mujitu nasi nashkasiza Lailatul Qadri china chiwe katika wantu waliwaniro insha Allah. Barnamiji yetu saa kenda ikomere shakureba kaapa wajazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mujitu ashkomeza kesho insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.